Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa vyombo vyetu vya habari, ninamshukuru Mungu kwa niaba ya Kanisa la Tanzania, kwa namna ya pekee mimi binafsi, lakini kwa niaba vile vile ya Baba Askofu Mkuu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, ambao tulikuwa ni wawakilishi wa nchi yetu katika kikao cha sinodi ya maaskofu. Safari hii ya sinodi ambayo imechukua miaka karibu mitatu, iliyoanza mwaka 2021, iliingia katika hatua ya pili muhimu kwa Baba Mtakatifu kuwaita maaskofu pamoja na wawakilishi wengine wa ulimwengu mzima kule Vatican mwaka wa 2023 kwa ajili ya kikao sasa cha kujadili yale ambayo wazi tunaelewa tulikuwa tumekwisha letewa, tumeyajadili na tukapeleka kule mapendekezo yetu. Kwa kikao hicho kimechukua tuseme miezi miwili, lakini kwa ujumla wa safari ya miaka miwili baada ya 2023, kikao cha mwezi mmoja kilifanyika mwezi wa 10 kule Vatican, lakini baada ya hapo tena tukarudi tena kujadili yale yaliyotokea kule, na baadaye tena mwezi wa 10 wajumbe wa kile kikao cha mwaka 2023 walirudi tena Roma na kuanza tena mjadala huu ambao umepelekea sasa hitimisho la sinodi ya maaskofu ya 16. Kwa hiyo hii ni sinodi ya 16 ya maaskofu ambayo sasa imefikia hitimisho lake. Kwa kifupi, ni tukio la kumshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kupita safari hiyo, mimi pamoja na mwenzangu Askofu Mkuu Ruwa'ichi. Lakini kilichojitokeza kikubwa kwanza ni ile kuona karibu sehemu kubwa ya wajumbe ambao walihusika na kikao cha mwaka 2023 waliweza kurudi 2024. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu, karibu wajumbe wote walifanikiwa kurudi na kikao kikawa kimeanza kama kawaida. Kikao cha pili tulianza vile vile kwa mafungo, tafakari ya kiroho. Baadaye ilifanyika ile ibada ya toba kama mlivyoona, toba ya hadharani ya kanisa kukubali magumu ambayo yamejitokeza ndani yake na hivi kuwa tayari sasa kuanza safari mpya. Lengo langu ni kushirikisha taifa la Mungu hapa katika nchi yetu ya Tanzania kwa ufupi yale ambayo tumerudi nayo baada ya kutoka katika kikao hicho ambacho kimehitimishwa na Baba Mtakatifu rasmi hapo tarehe 27. Tuliletewa kitendea kazi kinaitwa Instrumentum Laboris ambacho kilikuwa na matokeo ya kile kikao cha kwanza cha mwaka 2023. Na kutokana na maongezi yale, basi kuna mada tano ambazo zilionekana zinavutia, zimejitokeza zaidi katika kile kikao cha kwanza na zimerudi tena huku kwetu mataifani pamoja na majimboni zikajadiliwa, na baadaye sasa mababa wakazipendekeza ziweze kuangaliwa sasa katika kanisa la kisinodi. Kwa ujumla, tulipotokea baada ya ile tafakari ya kwanza, ni kama lilikuja swali sasa, baada ya kuwa tumelichambua kanisa na kuona furaha na mahangaiko yake yaliyopo, matumaini ambayo yako mbele ya kanisa, ule ujumbe ulipokelewa na tukatoa andiko ambalo la kile kikao cha kwanza ambacho kilieleza sasa yale ambayo yalikuwa yamekusanywa katika muktasari. Ila likatokea swali kubwa sasa, kama tumeliona kanisa lina hali hiyo, lenye furaha na mahangaiko, lenye matumaini makubwa kwa wakati ujao, ni kwa namna gani kanisa sasa linaweza kutoka kama kanisa la kimisionari la kisinodi, kanisa la kimisionari la kisinodi, au ni jinsi gani tunaweza kuwa kanisa la kimisionari la kisinodi? Kwa hiyo ikaandaliwa mada tano, lakini zikiwa na utangulizi pamoja na hitimisho lake. Mada hizi Ndizo ambazo zimetuongoza katika tafakari ya mwezi mzima, lakini zikawekwa chini ya Injili, tafsiri hasa Injili ya Yohane sura ya 20 na 21. Kwa hiyo mada ya kwanza iliangalia kujadili kama tunataka kuwa kanisa la kisinodi, la kimisionari, ni nini misingi inayoweza kuliweka kanisa kama la kimisionari, la kisinodi. Pale ilionekana kuna mambo matano makubwa ya msingi ambayo yanaweza kuliongoza kanisa kuwa sasa ni la kimisionari, la kisinodi, kanisa ambalo linamsikiliza kila mtu, linakaa na kusikiliza, lakini katika kusikiliza, mwisho wa yote tunakwenda katika utekelezaji pamoja, lisiwe lile ambalo linaangalia kuna watendaji na wale ambao basi wanatendewa, ni la wote. La kwanza inaonekana kanisa kama watu wa Mungu, kwamba je, tunaweza kweli kuendelea kuliunda kanisa kama sakramenti ya wokovu? Ni utume wa kwanza wa kanisa. Huu ni msingi wa kwanza, lazima lisimame kusimamia wokovu wa binadamu. Lakini katika wokovu huo tunataka sasa sehemu ya pili kutafsiri katika hali hiyo ya kisinodi. Je, sinodi ni nini? Na tunaposema kanisa la kisinodi, na ikaonekana wazi ni hilo kwamba ni safari ya kwenda pamoja katika nyakati ambazo tunazo. Katika kutafsiri usinodi tunagundua kanisa lina umoja, lakini wenye viungo mbalimbali, lenye utofauti. Kwa hiyo mada ya tatu ndani ya mada hiyo ya kwanza ambayo ikajadiliwa, mada ndogo, ni kuhusu je, linaweza kweli kwenda katika umoja, lakini wakati huo kuna tofauti, unity in diversity. Na hapo ukifika unalionja kanisa la sasa hivi. Kanisa Katoliki linaundwa kwanza na kanisa la mashariki na magharibi. Tayari pale kuna utofauti. Wale wenzetu wa magharibi ambao ni sisi kanisa la Kilatini, tuna njia zetu tunakwenda. Wale wa mashariki wana taratibu zao, lakini tunaungwa chini ya kivuli cha Baba Mtakatifu, na hawa wote wanaheshimu mamlaka ya Baba Mtakatifu, lakini katika utendaji wa kanisa. Nitawapa mfano mmoja ambao tunagundua kwa mfano katika nchi yetu wengi wanashangaa. Mapadri wa kanisa la mashariki ni mapadri wenye familia wengi, wanaoa wanawake zao, wana watoto, lakini ni mapadri wa Katoliki. Sisi mapadri wa kanisa la magharibi, kanisa la Kilatini, tunakumbatia useja. Kwa tayari unaweza kuona hiyo ni tofauti. Sasa leo tukikutana tunaendaje? Sisi tulio hao waliooa na sisi ambao tunakumbatia useja. Kwa hiyo ndio hiyo umoja unawezekana. Maaskofu wa kanisa lile la mashariki ni wale ambao waliingia upadre na hawakuoa, wale wanateuliwa kuwa maaskofu. Ni maaskofu wenzetu, lakini wanasimamia mapadri wao. Na bado kule kule tena mashariki kuna mapadri ambao wameamua kuishi useja. Hiyo ni mojawapo. Lakini tukija kanisa sasa, kama kanisa kuna wanawake na wanaume, ni tofauti hiyo, lazima tuikubali ipo. Kuna wazee na vijana. Kwa hiyo hizo tofauti tunaziwekaje katika kanisa la kisinodi? Ndio ikaja hiyo ambayo sasa tafsiri ni kwamba ni lazima kanisa tujione kama kaka na dada. Ni watu wawili tofauti, lakini ambao wamewekwa kwa mshikamano wa familia yao, ya damu yao. Kaka na dada hawana haki hata kidogo kutengana katika familia kwa sababu huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Kwa msingi tunao mshikamano huo ambao unajengwa katika tofauti, na ukaka na dada wetu unakuja pale ambapo tutajigundua wote tuko chini ya Kristo. Kwa hiyo hapo tunaanza kuona zile ambazo ni tabia zingeweza kutusambaza zinaturudisha pamoja. Na sehemu ya tano ilikuwa ni kuangalia wito. Wito na mkubwa kabisa ambao umejadiliwa katika sinodi ni wito wa toba, kabla ya kupendekeza mabadiliko. Na hii inakuja katika kugundua kwamba pengine muda fulani tumesisitiza tofauti hizo kuendelea kugawanyika.
Kisinodi tunaitwa turudi pamoja. Tunaporudi wako waliojeruhiwa. Leo tunaongelea kina mama, wako kina mama ambao wanajisikia walibaguliwa kanisani, inawaachia kovu. Ndio maana katika kurudi pamoja sinodi inatuita kwanza tuangalie kile kilichotugawanya. Uwepo wa kanisa la mashariki na la magharibi, kanisa Katoliki, haukutokea katika amani na utulivu sana. Kumekuwa na mpasuko mahali fulani, maumivu na vidonda. Kwa hiyo hii sehemu ya kwanza ya msingi, upatanisho ni msingi mojawapo. Baada ya upatanisho tupendekeze kama kunahitajika mabadiliko. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza. Mada ya pili ikaenda sasa kwenye mahusiano ambayo wenzetu wanaita relations. Baada ya kuwa tumeyaweka hayo mahusiano yetu tunayaweka wapi? Sinodi inasema ni lazima yawe katika Kristo na kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndiyo maana sinodi inakiri na kusema kwamba matunda ya sinodi ni ya Roho Mtakatifu, sio ya binadamu. Kukaa, na ndio maana wito unaita kukaa na kusikiliza, ili baadaye Roho Mtakatifu aweze kuongea. Na tunawezaje kuingia huko? Katika sakramenti za kuingiza Ukristo, ambao ni ubatizo, kipaimara na Ekaristi Takatifu. Sakramenti hizi zinakumbatiwa, ndio msingi wa makanisa yote ya Kikatoliki, yao ya mashariki, yao ya magharibi. Ni sakramenti hizo kuu tatu zinazotufanya sisi tuingie katika mahusiano. La pili, ni lazima tuone mahusiano hayo na sakramenti hizo ni kwa ajili ya watu wa Mungu, kwa ajili ya taifa la Mungu, karama ya utume. Kumbe tukishazipokea tukagundua kwa ajili ya watu wa Mungu, tunatumwa kutoka utume kwenda kufanya utume, karama na utume. Na utume huu unajengwa katika karama ambazo Roho Mtakatifu ametujalia. Hatuna karama moja, tuna karama mbalimbali, na hakuna aliye fungu la kubeba karama hizo zote. Kila mmoja anazo, na tuzinyenyekeshe katika utume, ndipo zinaleta hiyo kwamba sisi ni watu wa Mungu. La tatu inakuja ni pamoja na watumishi sasa. Na katika watumishi limesisitizwa sana utume wa wakleri, wana nafasi yao, lakini wautende huo katika mtazamo wa huduma na kudumisha mshikamano. Wakleri ni mashemasi, mapadri na maaskofu. Hawa ndio wanaunda ile sakramenti ya daraja. Wasichukue kama madaraka, ila utumishi wa kuwaendea watu wa Mungu. Na kumbe tukishaanza kuona kuanzia hapo, tunaanza kuona sasa kanisa hili lina wahudumu. Na wahudumu hawa amewapenda Yesu mwenyewe, amewaweka Yesu mwenyewe katika sakramenti hiyo ya daraja. Na vile vile sasa inafanyika katika makanisa na katika ulimwengu. Makanisa kwanza, makanisa mahalia ambayo sisi tunaita majimbo, lakini kule wenzetu mashariki wanaita eparkia. Lakini kuna haya makanisa ambayo sasa kama nilivyosema, kanisa la mashariki na kanisa la magharibi. Haya ni makanisa yanatenda katika umoja, na yakiweza kutenda hilo, ule umoja unapata utimilifu. Kwa hiyo ilikuwa ni mada ya pili. Mada ya tatu ni mapito, wanaita pathways. Tunawezaje, ni njia zipi zinatufikisha sasa baada ya kuliona kanisa linalotaka ni hilo, tupite wapi? Sinodi imejadili mambo manne katika mapito. La kwanza ni malezi shirikishi na timilifu. Katika mjadala imegundulika kuna ufa mkubwa wa malezi, na mara nyingine malezi hayo kufikia watu kujitwalia madaraka fulani bila maandalizi. Kwa hiyo limesisitiza sana swala la malezi timilifu na shirikishi, kwamba kila mmoja ni mshiriki katika malezi. Kwa kweli ni kuanza na kujilea mwenyewe na baadaye ukakubali kutoka kwenda kuhudumia wengine katika malezi, lakini kupokea vile vile yale ambayo yanaletwa na wengine. La pili, Na tafakari ya kikanisa wanaita discernment. Mang'amuzi haya yafikiwe katika tafakari ya pamoja, na hii inaepuka sasa ile hali ya mtu tu kuibuka anasema mimi leo nimeangaziwa, ninataka kuwa hiki, mimi leo nataka kuanzisha utume huu. Sawa, yanaweza ukapata nafasi hiyo, lakini tuifanye kwa pamoja kama wanakanisa, ili utume huu mbalimbali unaotokea ndani ya kanisa uwe ni wa kanisa, hata kama ni uponyaji, hata kama ni kuweza kutabiri, ni ya kanisa. Kwa hiyo hayo ifanyike kwa pamoja katika kanisa, na hiyo ndio ifanyike katika tafakari. Uwe tayari vile vile kuambiwa hili sio la Roho Mtakatifu, discernment. Na ndio tunarudi kwa wale ambao sasa wana madaraka hayo, hawa mapadri na maaskofu kwa namna ya pekee wanasimamia hilo kwa neema ya sakramenti ya upadri. Wakafikia mahali si kama wasemaji, lakini katika sala hiyo na tafakari wao pia wakaweza kukushauri na kuambia ni kweli umelipata, lakini nadhani kwa matumizi binafsi kuliko zaidi matumizi ya jamii. Kwa hiyo namna hiyo ya kujadili na kutafakari kwa hilo sasa inapeleka katika kupitisha maamuzi. Sinodi imeangalia kweli kuna ufa mahali fulani katika kupitisha maamuzi, na imeongelea swala la mapadri pengine wanasema sio vizuri. Maamuzi ya kiparokia kwa mfano yao yameshirikisha jamii nzima ikiwezekana, na padri asimame kama msimamizi wa kile ambacho kinachotokea. Kwa hiyo sio yeye akifanya peke yake, ndio inaitwa clericalism ambayo anasema ni ubabe kama wa kipadri hivi. Sinodi inasema hapana, tuishinde hiyo kwa maamuzi ya pamoja, decision making and decision taking, pamoja na utekelezaji wa yale majukumu. Na ndio hapo inakuja swala la nne kwamba sasa katika kutekeleza hayo majukumu yasimamiwe na tunu kubwa tatu. Ya kwanza, uwazi, kwamba kanisa la kisinodi liwe kanisa lililojengwa katika uwazi. La pili, mali. Mali za kanisa lazima zisimamiwe katika uwazi, na ndio maana mtakuta katika tamko huku inaongelewa sasa masuala ya auditing kwa mfano, kufanya hiyo mahesabu na kufunga mahesabu kuanzia ya shughuli za kiroho. Tufanye auditing za kiroho, jimbo linakwendaje, parokia inakwendaje, lazima tufanye hizo tathmini na ni hiyo ifanyike katika uwazi. La pili, uwajibikaji. Baada ya kuwa tumepitisha maamuzi pamoja, tuwajibike pamoja. Na hivi kumbe kama kuna mahali ambapo tulipitisha maamuzi vibaya, hatukwenda vizuri, tusikae kanisani kunyosheana mkono, tuwajibike. Tumeshapitisha pamoja, tuwajibike pamoja, na kama ni mazuri tuwajibike katika utekelezaji. Kila mmoja ashiriki katika utekelezaji wa yale tuliyoamua pamoja. Na la tatu, tuwe na muda sasa wa tathmini, evaluation. Pafanyike tathmini hizo. Na ni katika hili la tathmini ambapo unakuta sasa mababa wanasisitiza, wanasema tunafika mahali ambapo hii safari ya kisinodi zinafanyika, sinodi za majimbo zifikishwe mahali ziwe na utaratibu maalum. Kama zitadaiwa kila baada ya miaka mitatu, kila baada ya miaka mitatu kanisa likae lifanye sinodi kwa ajili ya kujitathmini. Kwa haya yatakuja kutoka baadaye sasa katika hiyo njia ya kisheria, lakini wazi kwamba haya mababa wameyapitisha kama safari yetu ya kisinodi. Baada ya pale inakuja mada ya nne sasa, tunayatekeleza wapi? Wanaita places, maeneo, ni wapi tunafanyia kazi. La kwanza ambalo linaangalia ni zile himaya ambazo tunaweza kutembea pamoja. Himaya zile, territories ni zipi tunaweza kwenda pamoja? Hapa kumekuwa na mjadala mrefu.
Jamii yetu unapoongelea himaya imekuwa ikigusa mno masuala ya ardhi, maeneo ya kijiografia. Katika mjadala tumegundua kuna himaya ambazo leo zina nguvu zaidi kuliko maeneo ya kijiografia. Kwa mfano, uwepo wa miji mikubwa na maendeleo yaliyopo. Hata jiji letu tu la Dar es Salaam, uwepo wa mwendokasi sasa hivi na nini, mtu anaweza akatoka Mbagala akaenda Kimara kwa muda mfupi na akajipangia muumini akasema mimi ni muumini wa Kimara. Ila hizo ni himaya ambazo zinakuja kutokana na uwepo wa hii wanaita urbanization, uwepo wa majiji makubwa. Sasa Dar es Salaam, ukiliangalia jiji kama la Madrid lina hizo njia za chini ya ardhi zaidi ya 10, ambayo ni mwendo wa kasi sana. Hata Roma tu, Roma sasa hivi inatumia ndani njia ya 4. Ni kwa muda mfupi sana unakuwa umekwenda mbali sana. Huyu mtu anakaje? Kwa hiyo himaya hizo zitafsiriwe. Himaya hizi zinagusa vijana. Yaani vijana sasa hivi unaweza kuwa umekaa nao hapa, lakini wameungana na wenzao Marekani, wameungana kupitia ulimwengu huu wa kidijitali. Wanaongea nini kule? Kwa hiyo hizo himaya ni mahali ambapo wanakutana wengi. Tunahubiri kule, tunawakuta kule, tunawasubiri kanisani tu Jumapili, hawaji. Lakini kumbe wapo, wako hewani. Kwa hiyo kanisa liangalie hizo nafasi mpya, lakini bado inabaki umuhimu wa kuweko na miundombinu ile maalum ya kikanisa. Parokia bado itabaki na tafsiri ya kijiografia, ingawaje mle ndani paroko lazima ajiongeze. Jiografia yangu vile vile nina makundi mangapi yanakutana kwa jinsi gani? Parokia, majimbo, majimbo makuu, hii itabaki. Mabaraza ya maaskofu na nini, hivi vitabaki kama msingi, lakini vile vile kuangalia makanisa mahalia ya bebe umuhimu pekee katika kuwafanya watu wa Katoliki. Lakini vile vile sehemu ya nne ni vile ambavyo vinatuunganisha sasa katika umoja, kwamba hao vijana wako digital, wako wapi, tunakutana wapi. Na lingine ni huduma sasa ya kuhudumia huo umoja ambayo itaanzia chini mpaka ikamguse Baba Mtakatifu, Askofu wa Roma, anahudumiaje hili kanisa katika umoja. Kwa haya ndio maeneo makubwa ambayo yanakuja. Baada ya hayo, kwa kweli ilichofuata sasa ilikuwa ni kama sehemu ya tano ambayo sasa ni kama inaturudisha katika kuangalia baada ya kuliona kanisa hivyo na tukaona liko wapi, tunaweza tukalipata wapi, tunakwenda wapi. Akasema ni kwamba lazima wote tunatumwa. Yesu anasema ninawatuma nyinyi, katika Yohana sura ya 20 mstari wa 21 mpaka wa 22, ule utume anaotoa, amani iwe kwenu kama Baba alivyonituma nami nawatuma ninyi. Kila mwanakanisa asikie sauti hiyo, anatumwa. Na kama tunatumwa, kumbe tunafika mahali ambapo tunaonja kwamba onja tu mpaka sasa. Lile wazo la sinodi kwamba kila mtu awe na nafasi, ni hilo ndilo linalokuja. Kanisa lifunguke, limkute kila mtu. Wenye furaha liwakute, wenye huzuni liwakute, wenye mahangaiko liwakute. Na hili halianzi na sinodi hii. Wakati wa mtaguso wa Vatikani, ile hati ambayo inatolewa ya furaha ya mataifa na matumaini inaanza kabisa kwa kusema kwamba kanisa linaingia katika furaha na mahangaiko ya kila mtu. Kwa hiyo kila mahangaiko ya watu wa nyakati hizi ndio mahangaiko ya kanisa. Furaha za watu wa wakati huu ndio furaha za kanisa. Kwa hiyo mnaweza mkaona ule mlolongo na utaratibu wa safari hii ya kisinodi unafungua hiyo. Shida iliyopo ni kwamba mara fulani tumekuwa pengine wazito kuingia katika mazingira fulani, na ndipo hapo pengine inaleta michanganyiko ya kuanza kupendekeza tu hali ambazo tunadhani itakuwa ni suluhisho bila kulichambua kwa undani. Kwa kanisa la kisinodi ni kanisa linalokaa, linaongea, linasikiliza. Aliye na mamlaka makubwa ya kutoa maamuzi anaalikwa kuwa msikilizaji Zaidi. Na ndio maana kama mmemsikia Baba Mtakatifu anaongea hata ndani ya masakramenti, ameongea juzi, anasema kuhusu kwa mfano sakramenti ya kitubio, anatuonya sisi waungamishi kwamba tusiwe wana saikolojia. Mtu anakuja kitubio, unaanza kumpeleleza, kumuuliza maswali, anasema hapana, msikilize huyu mtu. Unachoweza kufanya ni kumsindikiza pale ambapo unaona hapa amekwama kufikia, kutaka kueleza tatizo kubwa alilonalo, ukamsindikiza. Alisema, akisha alisema kazi yako ni kuliondoa, sio kukaa na kuanza kufanyaje, kumdadisi. Kwa hiyo hii amekemea. La pili, amelionyesha mwenyewe katika kipindi kizima cha sinodi, pamoja na majukumu makubwa aliyonayo na umri wake, Baba Mtakatifu amejitahidi kuwepo ndani na kutoa nafasi kwa mtu mmoja mmoja kukaa, mkaongea, ukamsimulia hadithi ambayo unaona anaipenda, akakuuliza swali ukamjibu. Mmoja mmoja ametoa nafasi hizo ambazo sio rasmi. Kawaida kumwona Baba Mtakatifu lazima uwe na ombi maalum, lakini katika ukumbi wa sinodi kwa kweli ilikuwa ni Santa Kalawe mwenye kupata na apate mtu. Sasa kwa vile ilikuwa ni siku 30, mwanzoni ni wazi ile huka ya watu kukimbilia, lakini mwishoni tulikuta baba yupo, unaweza kuongea naye na ukawa na muda huru. Kwa hiyo ameonyesha mfano huo, na nadhani kimatendo anatutuma sasa kama kanisa, kuanzia ndani ya familia, tukae tusikilizane na tuelekezane. Mwingine anahitaji kusikilizwa tu, atamke maneno yake, akishamaliza kutamka basi hauna haja hata ya kumjibu. Ana hasira zake, utamjibu nini? Lakini anapaswa kusikilizwa. Ana furaha zake. Jamaa nyingine tunakatisha tamaa watu wenye furaha. Yaani bado anakuelezea hajafikia jinsi alivyofurahi katika siku hiyo, unaambia nina haraka, mimi nataka niondoke. Huyu mtu anataka kueleza jinsi alivyofurahi na amshukuru Mungu kupitia wewe. Kwa hiyo ndio kanisa la kusikilizana. Kumbe baada ya taarifa hii ya mwisho ambayo kwa kweli kwa furaha kubwa, baada ya kuwa tumepitisha hii taarifa hii ya mwisho ambayo ina aya 55, kiutaratibu sinodi mnapiga kura ya siri, kila mtu kwa kila aya. Kwa kila mmoja amepiga kura 155 siku ile ya tarehe 26 Jumamosi. Lakini wenzetu sasa ni digital. Kila mtu alikuwa na kishikwambi chake pale kimeungwa, lakini ni siri yako peke yako. Tumepigia kura kupitisha maamuzi haya. Maamuzi yameonekana ni mazuri, yamempendeza Baba Mtakatifu kwa kweli alichotangaza. Baada ya tamko hili alipaswa kutoka hasa na kitu kinaitwa Apostolic Exhortation, tamko la kipapa linaloyaweka hapa pamoja. Baba Mtakatifu akatamka wazi kwamba taarifa hii ndiyo inaenda kuchapwa kama ilivyopitishwa na wajumbe wa synod, hatatoa andiko jingine. Kwa mnaweza mkaona anaonja hilo kwamba ni maamuzi sasa ya kanisa. Huko mbele tukikutana na mkwamo, uwazi uwepo, tusimnyoshe mtu mkono, lakini tuwe wazi katika kuyatekeleza haya, tuwajibike katika yatakayotokana na haya. Mengine ni magumu, mengine ni magumu. Humu ndani kuna mabadiliko ambayo hilo sasa litashughulikiwa kitaalamu kwa sababu la kisheria. Hilo sasa litashughulikiwa kitaalamu kwa sababu la kisheria. Kama patahitajika marekebisho kule yatafanyika. Inagusa mpaka kwa Baba Mtakatifu. Kwa mfano, uwepo huu wa makanisa ya mashariki na magharibi. Je, Baba Mtakatifu anapotoa tamko limekaaje? Kwa hiyo sinodi, kikao hiki cha sinodi kimetoa na umuhimu, atakuwa yeye ndio mwenyekiti, lakini atakaa nao kwa baadhi ya maswala. Sije tukasema sasa ili apitishe maamuzi ya kipapa lazima, hapana. Lakini baadhi ya maswala atakaa na ile halmashauri, watajadiliana na watapitisha. Kwa hiyo unaona inagusa kila mtu. Itawagusa vile vile waumini walei katika wajibu wetu ndani ya kanisa. Yale maswala ambayo ni ya kisheria yanasimamiwa kisheria, yale ambayo ni ya kiuchungaji yataletwa. Mabaraza ya maaskofu, sinodi inapendekeza yapewe nguvu zaidi katika kutekeleza baadhi ya masuala ambayo mpaka sasa yanatekelezwa na Vatican.
Kwa hiyo hayo ni ya kisheria. Ni yapi? Tusubiri sheria itoke. Lakini pendekezo la sinodi ni kwamba baadhi ya vitu tumalizane huku huku. Utafikishwa kwenye baraza la maaskofu, maamuzi atakayotoa baraza ndio yatakuwa ndio maamuzi ya kanisa katika vitu fulani, nadhani ambavyo maamuzi ambayo si makubwa sana, lakini mpaka sasa yanategemea Roma au Vatican ndio itende. Kwa hiyo yatarudishwa, lakini hii inatoa tu mwongozo ni masuala gani yataletwa, na hayo basi tutashirikishwa wakati mabadiliko hayo yatakapokuwepo. Niwashukuru na hii inamalizia sasa ile sehemu ya mwisho ya ujumbe huu au ya andiko hili. Inasema lengo ni hili: watu wote wajisikie kwenye sherehe kanisani, waalikwe wote. Hii inatoka katika Yohane sura ya 21 mstari wa 9, wa 12 na 13. Yesu anapowaita wale mitume kutoka ziwani kule, Petro hata hajavaa nguo, anajitupia nguo, anarudi, wanakuta Yesu amewawekea samaki juu ya mkaa. Mmeshakula? Anaonyesha samaki. Na njoni mfungue kinywa. Kanisa lisikike lina sauti hiyo, njoni mfungue kinywa. Na wale hawakushiriki hata kumuuliza, hawakuthubutu hata kumuuliza. Kanisa halipaswi kukaa linaulizwa maswali, lieleweke katika utendaji wake. Hakuna aliyemuuliza wewe ni nani. Walielewa, walimuelewa ni Bwana, kwa sababu Yohane kwa upendo aliokuwa nao alishamwambia Yohane, alimwambia Petro ni Bwana. Kwa hiyo ndio ujumbe wa mwisho wa sinodi. Kanisa lifanye kila mtu, sio kila mwamini, sio kila mbatizwa, kila mtu asikie anaalikwa katika sherehe hii ya Bwana, njoni mfungue kinywa. Tumsifu Yesu Kristo.
Swali, mimi na maswali mawili. Kanisa lina uhusiano gani na hao wenzetu ambao wana mahusiano ya jinsia moja? Lakini la pili, wiki iliyopita tulipata maelezo kutoka kwenye mtandao ya Vatican kwamba kanisa limesema hakuna mashemasi wa kike ndani ya kanisa Katoliki. Je, hilo nalo sinodi inasemaje?
Swala la mahusiano ya jinsia moja ambalo wala hatuli pepesi ni mahusiano ya jinsia moja ni matatizo, ni kinyume cha utaratibu, ni kinyume cha uumbaji. Na ndio maana unaonja halikutokea katika kikao cha pili, kwa sababu tayari katika kikao cha kwanza, kama nilivyowaambia kwamba kila aya inapigiwa kura, wajumbe walikataa kwamba kanisa halikai kuongelea hilo. Ndio maana ukija kwenye hii Instrumentum Laboris ya kikao cha pili haliweki kwa sababu haliongelewi, ni mapungufu. Lakini katika watu wanaosumbuka ndani ya kanisa, hawa wamo, ni waumini wetu. Kwa hiyo si kwamba tuongelee sasa tatizo lenyewe, lakini mtu mwenyewe atasaidiwa kwa jinsi ambavyo anahitaji msaada. Kanisa halikai likasema kwamba hawa waondolewe ulimwenguni. Nadhani hapo ndipo ambapo msisitize. Wako ulimwenguni, wana mahangaiko yao, na sio wao peke yao. Limeongelewa huu swala la ndoa za mitara kati ya wabatizwa. Kikao kile cha kwanza kililiacha hilo wazi, likasema ebu SECAM ambao ni umoja wa majimbo wa mabaraza ya maaskofu ya Afrika na Madagascar, hebu mkaliongelee, kwa sababu wao wanadhani kwetu huku ndio tatizo kubwa zaidi, na nadhani liko hivyo. Ila sisi tunao watu wenye ndoa za mitala kabla wajengie Ukristo, Na kuacha mitala ukabatizwa ni mojawapo ya ushindi wa Injili huku kwetu. Sasa hapa tutofautishe. Kuna wale wanaoishi mitala kwa kweli ambao bado hata sio Wakristo au wanaamini katika dini fulani ambayo inaruhusu kuwa na wake wengi. Kanisa Katoliki haliruhusu. Kwa hili tumeliweka bayana. Na anayeongoka akaja huku, mojawapo ni hiyo kwamba jishinde na hili. Hii mizega mizega Kanisa Katoliki halikubali. Kwa hiyo ni mojawapo ya mahangaiko. Sasa la pili ambalo lipo, nadhani jamii ielewe, ni kukosekana uaminifu katika sakramenti ya ndoa. Hilo ni tatizo jingine, kwamba mtu amefunga ndoa ya kikanisa alafu nyinyi mnasema ana nini, nyumba ndogo. Hilo ni tatizo jingine, ni mitara nayo aina yake. Lakini huyu amekwisha funga ndoa, akatoa viapo vyake mbele ya Mungu na kanisa, ni huyu wangu mpaka mwisho, alafu anakusanya kusanya kule hivi. Ile nayo tunasema ni ndoa ya wake wengi. Ana ndoa ya mke mmoja, ila sio mwaminifu, sio mwaminifu katika ndoa ambayo amefunga. Hii sasa sio mitara. Mitara ni wale babu zetu tunakutana nao wanataka kuingia Ukristo, tunakwendaje nao? Hawa bado tumeombwa kanisa la Afrika tuangalie na kupendekeza jinsi ya kuwasaidia, kwa sababu ni kweli ana mama hapo wanne, ameamua kuingia Ukristo, labda ana mama mmoja. Sasa hapo tutaangalia sasa hawa wengine ni nini kinaendelea, na kumsaidia pengine asije akalidanganya kanisa, nafunga ndoa na huyu, kumbe na wale wengine amewaweka parking tu, baadaye anaendelea na maisha ya kulea ile familia ya wake wengi. Bado liko wazi, itajadiliwa katika mazingira yetu ya Kiafrika, na si ajabu tukasaidia kulionyesha katika ulimwengu. Ila kukosekana uaminifu katika ndoa sio tija hiyo, wala sinodi haikai kuongelea hilo kwamba Mkristo asaidiwe ili aleeje nyumba ndogo. Hapana, hilo sio kazi ya sinodi. Sinodi inamwangalia huyu ambaye ameingia Ukristo, ametoka katika mazingira hayo ambayo yalikuwa yamfungi, na sasa anaingia Ukristo, tumsaidieje? Ndipo hapo mweke tofauti. Kwa hiyo ndio hilo ni sehemu ya mahangaiko. Wako hao wenye mambo yao ya ushoga, ni mahangaiko. Haianzi na sinodi kuwatambua hao watu wenye mahusiano ya jinsia moja, na kwa jinsi yake kanisa limekuwa likiwahudumia hawa watu kwa jinsi yake kuwasaidia, na wako ambao wametoka katika mahangaiko hayo wamesaidiwa. Si hili la kulipigia upatu kwamba eti sasa lirasmishwe na nani? Kashindwa Mungu mwenyewe kuliweka, sisi tutakuja kuliwekea wapi? Kwa hiyo hapo ndio tuone tofauti, kuwasaidia hawa wajishinde, watoke humo, kwamba sio mfumo wa maisha na alijapendwa na Mungu, na hatumtupi yule mtu, atasaidiwa kwa kila mmoja kulingana na mazingira yake. Ndio maana sinodi inaita kaa na kusikiliza, ni ya kusikiliza. Baba Mtakatifu mwenyewe ametusikiliza hata sisi, kwa nini sisi tusirudi tukaendelea kusikiliza? Kwa hiyo hatuwahukumu na kusema kwamba waondolewe ulimwenguni wafanyeje. Na mahangaiko mengine yapo sasa ya kiuchumi. Unajua hata uchumi leo watu wana mahangaiko mengi. Kwa hiyo kanisa linapoongelea mahangaiko ni kwa binadamu kwa ujumla, kumleta katika umoja. Mwingine atabaki humo katika umoja na mahangaiko yake, sasa mtafanya mnamchinja. Lakini tutaendelea kuweka juhudi yoyote inayowezekana aweze kuingia katika mtumbwi huu wa Petro na ashiriki katika kazi ya uvuvi, tukimsikiliza huyo anayetuambia tupeni jarife upande wa kuume wa mtumbwi. Hapo ndipo ambapo msisitizo upo. Hili la pili la daraja ya ushemasi kwa kina mama limeongelewa na liko kwenye nani, ni wazi kwamba ushemasi kama daraja kwa kina mama haukupitishwa, tuseme hivyo, pengine alikuwa matamanio na ukupitishwa. Ziko sababu za msingi, sio kwa sababu mwanamke anabaguliwa. Hili ndio ambalo kanisa linakataa, sio ubaguzi wa kina mama. Ushemasi, kazi za ushemasi ni huduma ya ukarimu.
mashemasi wanahusika na kazi za ukarimu, unaweza ukafanya kazi za kishemasi bila kuwa shemasi. Hapo ndio kanisa linasema hivi, ni lazima tukuwekee mikono ndio ujue kwamba una wajibu wa kwenda kusaidia wahitaji, kulea yatima, wazee. Tunu ambazo kina mama wamezionyesha kwa muda mrefu bila kudai ushemasi. Kwa hiyo inakuja hivi, mbona haya wameyafanya huko nyuma? Watawa wamefanya kazi ambazo kweli ni za kishemasi na wamefanya zaidi ya mashemasi waliowekewa mikono. Leo hii ukija hata katika nchi yetu, hospitali, mashule, watoto yatima, malezi yao yanafanywa na hawa ambao si wawekewa mikono. Kwa hiyo ni utume. Ndio maana hapa kanisa linaongelea tuangalie na kuvumbua utume, na taarifa hii inaeleza kwamba kanisa lisifunge milango kwa utume mpya ambao unajitokeza, lakini si lazima kuwekewa mikono. Kuwekewa mikono ni kitu kingine, na si lazima ukawekewa mikono ili kuweza kuyatenda hayo. Kwa hiyo ndio maana halikatai kazi nzuri zinazofanywa na kina mama ndani ya kanisa, idadi yao katika kanisa na jinsi ambavyo wanatenda. Sasa hivi mojawapo ya utume ambayo tunaita ministries ndani ya kanisa ni utume wa usomaji na utume wa uhudumu kanisani, acolyte. Kanisa limekwisha fungua milango, kina mama sasa hivi wanapewa nafasi ya kuwa maacolyte, kuhudumu altareni pale. Lakini cha kushangaza ni kwamba mpaka sasa hivi hata zinaonyesha takwimu ni wachache walioitikia kwenda kuomba huduma ya acolyte. Acolyte ni huduma unayopewa na askofu na unapewa kwa maisha yako. Huyu ni acolyte. Unasimama pale altareni, unabeba mwili na damu ya Kristo, unawapelekea wagonjwa, utakomunisha. Lakini bado hata katika hiyo ya kuomba acolyte kidunia ni wachache wamejitokeza. Kwa hiyo ndio maana ninasema kama swala ni hilo la kupata baraka fulani ili uweze kutekeleza, hebu tutumie kwanza hivi ambavyo tayari tumeshapewa. Kwa hiyo lakini natambua kanisa na sinodi imetamka wazi mchango mkubwa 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 sana wa kina mama katika huduma hizo ambazo leo zinafanywa na mashemasi. Kwa hiyo ni hilo tu. Sasa kama inachotakiwa ni jina tu uitwe shemasi fulani, haina tija sana kulingana na huduma ambazo wanatoa. Kwa hiyo hilo ndio lililopo. Ndio. Labda tu kwa kumalizia ni pale ambapo tunaigundua sinodi katika sisi mazingira yetu ya kanisa la AMECEA. Mtakuja kuona mkisoma vizuri taarifa hii na mwongozo huu ambao umeongoza majadiliano. Kanisa la kisinodi unaweza ukakaa ukacheka. Ni jumuiya ndogo ndogo za Kikristo zinarudishwa sasa ndani ya kanisa zima. Yaani nyinyi wa Tanzania na watu wa AMECEA mlione hivyo, msije mkasumbuka mkadhani kitu kikubwa sana kinakuja. Lifanye kazi kama tunavyofanya katika leo jumuiya zetu ndogo ndogo za Kikristo dunia nzima. Tuelewe kuna mahali pana mahangaiko, hawana nafasi ya watu kukutana kama tunavyokutana sisi katika jumuiya. Leo jumuiya ndogo ndogo zetu zina maamuzi, eh? Nyie mnaelewa, jumuiya ndogo ndogo ikipiga ribit kwamba huyu hapaswi kubatiziwa mtoto, hatekelezi wajibu. Sijui kama kuna paroko Tanzania humu anaweza kutekeleza hilo. Wafunga ndoa tunawapeleka, ninachojua tunapeleka fomu zao kwenye jumuiya ndogo ndogo, si ndio? Wakawa ndio hiyo sinodi. Unaona, askofu au padri anakuja kupitisha maamuzi ambayo sio yake, kwa kushirikiana na jumuiya yake na parokia yake na kigango chake. Ndio hiyo ambapo nasema decision making iwe ya pamoja. Sasa tujue hili ni swala la kiulimwengu. Kuna mahali ambako mfumo wa maisha haujaruhusu hilo. Kwa hiyo imesababisha mahangaiko makubwa.
Sisi tuna kianzio kikubwa, jumuiya ndogo ndogo, na tuione sinodi katika utendaji wa jumuiya ndogo ndogo. Ndio siri iliyopo, tunabeba, na kumbe tuna haja ya kufurahi kwamba tumefanya vitu ambavyo tulidhani ni vidogo, leo hivi vinaongelewa katika ulimwengu. Vinaongelewa katika ulimwengu. Mambo machache sana ambayo tutakuja kukuta mwisho wake hayaendi kugonga jumuiya ndogo ndogo. Ninachojua leo, hata kijana kuwa padri, jumuiya ndogo ndogo ina nafasi, si ndio? Hivi jumuiya ikimwandikia huyu kijana hawezi kuwa padri, askofu unapata wapi njia? Ndio hapo tu inatolewa mwanya kidogo kwamba isipokuwa pawe na sababu ya msingi. Sababu ya msingi ni vile vifigisu, eti mama yake anaringa sana, tutamkwamisha mtoto wake kuwa padri. Hayo yetu yaache. Tuishi, tunaambiwa katika uwazi, katika uwajibikaji na katika tathmini. Huyu kijana akinyimwa upadri au akanyimwa ubatizo kwa sababu wewe umeandika kisichokuwa kweli, unawajibika? Na maumivu ambayo kanisa linapata kwa kukosa mchungaji, kwa kukosa Mkristo. Tukikutathmini siku moja tukasema ulichosema ni uongo, utajisikiaje? Kwa sababu naambiwa lifike mwisho kwenye tathmini, evaluation. Kwa hiyo ni jumuiya ndogo ndogo. Jumuiya zetu ndogo ndogo tuziimarishe. Jumuiya zetu ndogo ndogo ni msingi mkubwa wa kuingia kanisa la kisinodi, na taarifa hii inaeleza kwetu huku tunaziita jumuiya ndogo ndogo za Kristo. Amerika kule ya Kusini wanaziita ni jumuiya za msingi, lakini ukiangalia ni hizi jumuiya ndogo ndogo za Kikristo wanazo kule. Mahangaiko yako Ulaya, na ni kwa sababu ya mfumo, na Marekani, Amerika ya Kaskazini, kwa sababu ya mfumo wa maisha wanaoishi. Kwa hiyo linakwenda sasa kuangalia jinsi ya kuwasaidia na wao waweze kwenda kwa pamoja.
Na pengine Baba Askofu, umezungumza kwamba hilo likipatiwa vizuri mtu ukalisoma na kulielewa kwamba kila kitu kimeandikwa humo ndani. Sasa kitafikaje kwa yule ambaye ni mlengwa hasa ndani ya hiyo sinodi na ndani ya hiyo tamko? Alafu kuna yule mwingine, nitasoma lakini nisipopata mtu wa kunifafanulia nitaondoka mtupu, hata kama nimesoma kuanzia ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho.
Mfumo ambao tumetumia hata sisi, kama mmeona picha mbalimbali, kikao kizima cha sinodi kwa miaka miwili kimeendeshwa katika, mimi naweza nikaziita jumuiya ndogo ndogo. Sehemu kubwa ya kikao kimefanyika katika meza za mduara, na kila meza ilikuwa na watu 12. Kwa hiyo kama leo wanasema tunaongelea kanisa kama watu wa Mungu, sakramenti ya wokovu, kila meza inakaa inajadili jinsi inavyoona. Unaona? Na baadaye zile meza 39 zilikuwa zinakuja kushirikisha ukumbi mzima, kila meza inasoma taarifa yake. Unaona? Na mnachofanya pale ni mambo mawili. Kuna hii wanaita conversation in the spirit, ni mfumo wa tafakari ambao wa kisinodi utakaoletwa sasa hata katika jumuiya zetu, katika mabaraza ya maaskofu, katika parokia. Kikao kisiwe cha kukaa na kuongea mwanzo mwisho. Tulikuwa tunaongea, unaweza watu 12 wakaongea, watu watatu wakachangia hoja. Baada ya pale, yule ambaye ni msimamizi anatangaza dakika 5 za tafakari. Ni kimya. Na kila meza inajipangia muda gani ifanye tafakari hiyo. Mnakaa kimya kwa dakika 5 kutafakari hawa walichoongea ni nini. Baadaye wanakuja wengine watatu, wanakuja watatu, 12 mnakamilika. Mkimaliza pale, mfumo wa pili ni huo sasa unakuja kwamba unapinga nini? Kila mmoja anapewa nafasi ya kueleza anapinga nini. Ni kipi ameona mle kimeongelewa ambacho sio chanya, bila kumgusa mtu. Ya tatu ni unataka kumkosoa nani? Unaona inavyokwenda? Mimi nitasema fulani hapa alivyosema hiki na hiki, labda kwetu Afrika hakiko hivyo, hata Tanzania na nini, mila zetu ziko hivi na hivi, ila naheshimu mila za kwao. Unaona? Ya nne sasa mnakuja sasa mnaweka pamoja, lakini kila mkimaliza hiyo moja mnakaa na kusali, kutafakari kimya, na baadaye mnakuja kwenye ile general congregation sasa, ile mkutano mzima Watu zaidi ya 460. Kwa sababu pamoja na sisi ambao tulikuwa wajumbe 355, mjue kulikuwa kuna wawakilishi walioalikwa kutoka makanisa ambayo hayana umoja na kanisa Katoliki. Hawa wa mashariki walialikwa kama wajumbe, lakini walikuwemo mle watu wa makanisa mengine ya Kikristo, walikuwemo watu wa makanisa haya ambayo ni tuseme kwetu tunaita ya kilokole, walikuwemo na wanakuwa ni sehemu ya wajumbe wale 12, wana haki ya kuchangia hoja. Kitu pekee ambacho walikuwa hawafanyi ni kupiga kura. Kwa hiyo inapoitwa ile General Congregation, kila mmoja anataka kuongea anapewa dakika 3, useme unachosema chochote kuhusiana na mada hii tunaongelea leo, dakika 3. Kwa ndio huo mfumo wa kisinodi. Kwa tukiingia katika jumuiya, kumbe wewe ulielewa hivi, ukileta huyu naye kaelewa hivi, tutachanganya. Kwa hiyo tutakwenda taratibu, ni wa kujifunza, lakini ni wa kujifunza na ni mfumo mzuri utakapozoeleka. Kwa hiyo ipo, lakini cha kwanza ni kusoma. Na ndio maana mimi nawaalika sana, hasa nyinyi ndugu zangu wa habari, toeni taarifa sahihi. Hii kitu sasa hivi ni iko public, sio confidential. Imeshapitishwa na Baba Mtakatifu, ipo, imeshatoka katika huo mtandao wa Vatican, mtafuta utaipata. Tuwekeeni katika lugha yetu vizuri na kisomeke kile kilichoandikwa. Ndio maana mimi napinga wale ambao sasa hivi kuna watu watakimbia hapa kutafsiri kwa kutumia internet na nini, watengeneze vitabu waingize sokoni. Hii mnaharibu watu. Ingewezekana kabisa mkakaa pamoja, mkakubaliana, hili neno kwa Kiswahili maana yake nini, linakwendaje, linasemwaje hapa, mkatutolea kitu kinachoongea kile mababa walichoongea, ikawa tafsiri maalum. Tuanze kukimbia kufyatua fyatua vitu haraka haraka, tunatengeneza vitabu tunaingiza mtandaoni, tunauza sasa hivi kwenye maduka ya vitabu. Mimi hilo kwa kweli kama mjumbe wa sinodi nasema ni kukosea haki wale waliokaa na kutengeneza hii taarifa na kumkosea haki Baba Mtakatifu. Kwa hiyo sisi kama idara, kwa mfano ya Baraza la Maaskofu, mkae mtueleze mnataka mtokeje na hii, mtutolee kitu cha kweli, na hakuna haja ya kung'ang'aniza watu wasome hizi kurasa. Unajua hii ukiweka katika Kiswahili si ajabu zinakuja kurasa pengine hata 100. Kwa sababu lugha zetu zinatofautiana. Kuna watu wana lugha yao, wakiweka hapo, ukiweka katika Kilatini hapo inaweza kushuka kutoka peji hizi 50 ikaenda hata peji 30, kwa sababu wenzetu neno moja lina maana sahihi. Sisi kuja kulieleza hilo mpaka uandike sentensi nzima. Msiogope, ndio maana mtoe taratibu. Kwa mfano gazeti la Kiongozi, tutoeni polepole sehemu vipande vipande. Ni safari hii imeanza, haina sababu ya kusema matoleo mawili ishe. Toa kidogo, watu wanapoweza kusoma katika jumuiya wakaelewa, wapeleke sehemu inayofuata. Alafu baadaye sisi ambao tunajua tunaweza tukaingia katika kujibu maswali ambayo wale waliosoma kile kipengele labda wameuliza hiki, labda wamekwama. Kwa hiyo uwezekano ni mkubwa. Ni safari imeanza. Ndio maana Baba Mtakatifu anaita hii ni zawadi kwa kanisa la Mungu. Ndivyo alivyoita hii taarifa.
Sasa kwa kumalizia ni kwamba kumetokea mapendekezo, tamko limetoka, pengine kuna taratibu nyingine za kufuata au kuna mabadiliko. Sasa what next? Mmeshamaliza, mmesharudi, ili muumini wa Dar es Salaam, muumini wa Geita, muumini wa nini, yaani ili aweze sasa kuanza mabadiliko hayo au kuanza kuyaishi hayo, inaanza katika mfumo gani? Je, kutatokea matamko ya maaskofu katika sehemu mahali au ni nini?
Sinodi baada ya Baba Mtakatifu kuitangaza ilikuja nyumbani, kama mnaelewa. Tuliletewa tukaanza nayo, kama sisi sehemu kubwa tulianza nayo katika jumuiya ndogo ndogo, naona tukapanda nayo, na kule kote maoni yalikuwa yanakusanywa, si ndio? Unajua ni yale maoni ndio mababa hapa walikuja wakakaa wakayajadili mwishoni. Maaskofu hawakukaa kujadili ya kwao, Ni yale ambayo sisi tuliyaleta kutoka jumuiani, tukayaweka yale yanayofanana tukayaweka pamoja, yale ambayo ni tofauti tukayaonyesha. Ndio yale mababa walichosema, hii tunabariki iende Vatican, na imefanyika hivyo dunia nzima. Kwa wenzetu ambao hawana jumuiya ndogo ndogo, walikwenda labda katika shule, katika taasisi, mahali ambapo unakuta hilo kati ya nyumba za watawa, kaeni mjadili. Kwa hiyo nadhani itarudi kwa jinsi hiyo. Ni wazi baraza litatuelekeza ni jinsi gani linakwenda mpaka sasa tuje tufikie mwishoni. Ndio, lakini tusisubiri baraza, taarifa imekwisha toka, tusome, tuwashirikishe wengine, halafu utekelezaji sasa ni wazi Baraza la Maaskofu litakuja kuelekeza. Mengine kama ninavyosema ni ya Baraza la Maaskofu. Kwa nini wewe jumuiya huko mkakati mnashughulika kuangalia askofu anaundaje baraza la washauri nini, mnataka mshauri nini? Huyu amekwisha mwelekeza nini atafanya. Sheria ya kanisa itakuja kuelekeza sasa kwa undani ni jinsi gani askofu atafanya. Unaona eh? Sheria ya kanisa ndio yale yanayogusa sheria ni lazima yarudi vile vitabu vya sheria vikabadilishwe kale ka sentensi. Huwezi kuwa na vitabu viwili vya sheria vinaongelea vitu vinavyokinzana. Unaona? Ile nyingine inasema is mere consultation. Hii nyingine inakuja kusema he should. Huku inasema ni kushauri tu, kuwasikiliza washauri au kufanya maamuzi yako. Hii inasema anapaswa. Havitakuwepo vitabu hivyo viwili. Kitakapotoka chenye marekebisho yaliyo humu, basi kile kingine kitawekwa kando. Sasa hayo ni ya maaskofu. Tusubiri kweli mpaka vitabu vya sheria vitoke? Yako mambo mengi humu, hata hilo swala la kwa mfano ushemasi kwa wanawake. Ukisoma hii taarifa inasema bado limeachwa wazi. Maana yake mjadala na utafiti utaendelea. Si ajabu wakati utakapohitajika ushemasi kwa wanawake, si ajabu kanisa likatamka, si ajabu. Lakini sije kaja kama sasa ndio si wakati wake. Ndio maana wale wanaoandika ile statement ya kuonyesha kabisa kwamba marufuku, halijasema marufuku, limesema hapana kwa sasa, mjadala utafanyaje? Utaendelea. Hii ni namba 60 ya hii taarifa. Ukisoma namba 60 inaongelea hilo wazi kabisa kabisa kwamba bado mjadala unaendelea. Anasema additionally the question of women's access to diaconal ministry remains open. Umeelewa eti? Maanake kanisa halijapiga marufuku na limesema kwa wakati huu, lilikuwa ni mojawapo ya mapendekezo, kwa wakati huu hapana, tuangalie safari zinaendelea. Safari inaendelea, msiwe na wasi. Ndio. Wasiwasi mwingine,
Mimi sasa baba askofu, kwanza kushukuru, lakini wasiwasi wangu unakuja kama mmeshaweka kwenye mitandao, kama mmeshaweka sehemu ya wazi sasa, ni kwamba kanisa litajilinda vipi na upotoshwaji? Bila shaka ni kwamba watu wengine watachukua kwa sababu wanaweza kujua wao. Kuna wenye nia njema ya kanisa, lakini pia kuna watu wengine pia wale upande wa pili tu atachukua kwa ajili ya kuuza, kwa ajili ya kufanya nini. Kwa hiyo unaweza kukuta wakati mwingine pengine inaweza ikachafua zaidi kanisa, afu kuja kusafisha ikawa too late. Maana tumeshaingia kuja kutoa.
sisi hatufanyii kazi zile za mtandaoni, na ndio maana mimi nawaalika sana ninyi waandishi wa vyombo vya kanisa, mnategemewa. Unajua ninyi hamuelewi nguvu yenu. Mimi naamini vyombo vya habari vinavyojiheshimu huwa vinasubiri andiko ambalo mmetoa nyinyi. Uongo kweli? Leo hii mkiandika hovyo, halafu chombo A kikasema kulingana na msemaji wa Baraza la Maaskofu, hili ni la kwetu, kulingana na idara ya mawasiliano sijui au sijui Tumaini Television na nini, Radio Maria, hili ni la kwetu. Ndio maana vyombo hivi ambavyo ni vya kanisa vichukue tahadhari. Na ndio maana mimi mwaliko wangu ni kusema madude makubwa kama haya mngeweza mkafanya kazi pamoja. Shida ni hiyo, kukimbizana kwenye upatikanaji wa kama kuna mapato fulani.
Mtu anafyatua. Hii unaweza kaingiza mtandaoni ukasema mtandao ni fyatulie. Si nafyatua Kiswahili siku hizi. Lakini sasa litaeleza yale ambayo lugha imetumika. Hii lugha iliyotumika ni ngumu ya kikanisa. Kwa hiyo mimi ninachosema, wekeni utaratibu. Ikiwezekana vikawepo vitu ambavyo vikitoka vina copyright ya Baraza la Maaskofu. Hapo umefunga. Hivi ndivyo mtaenda kuambia waumini kule, someni kitabu fulani, sio haya. Watu wana akili bwana, watu wameenda shule. Kwani uchafuzi si upo tu? Leo hii na fake news zipo. Wengine wanasema sijui nani anakuja kuishi Zanzibar. Hapo sasa. Fake news zipo, huwezi kuwazuia. Ndio tunasema huko huko kwenye digital, ndio maana unaona document inaongea. Sio wanaongea mtandaoni. Ninyi waandishi wa kikanisa wenye taarifa sahihi, ingieni mtandaoni mkakutane nao huko. Yeyote amefanya utafiti huwa anaangalia zaidi nani ametoa. Sasa si tukikaa kimya, watafanyia utafiti hayo mataarifa ambayo sio sahihi. Sisi tukiwa na zetu, mimi kama mtafiti, kwa mfano tuseme hao wanaosoma wanataka kuandika, huwezi tukapeleka cha kubanga sijui na bin nani ameandika, lakini ikitokea ina copyright ya Kanisa Katoliki Tanzania TEC, ni ya kwetu. Kwa hiyo mjitahidi, na bahati nzuri mna vyombo vizuri sasa hivi, mnaweza wenyewe kukimbizana nao. Lakini muda mwingine tumekuwa wazembe mno, tunayafanya polepole mno, dunia inakwenda kasi. Mmeona tu hapa tafsiri ya maeneo. Sasa hivi hapa nimewapa kwa uchache, ukiingia humu utaona kuna maeneo mengi, na tukizubaa yanakuja kuondoa hata parokia. Kule Dubai, tulikuwa tunaambiwa ni Dubai na sio Dubai, nchi moja hapo nadhani. Sasa hivi unajua haya maduka makubwa wanaita malls. Kanisa anakwenda kununua na lenyewe chumba mle, wanatengeneza parokia Ufilipino, sorry, sio Dubai, msije mkanipokea vibaya. Ufilipino ziko parokia za malls. Kwa sababu gani? Kule kwenye maduka makubwa hayo ya mall, watu wanakwenda kupumzika kule Jumapili, na malls nyingi ukikuta makubwa ya hapa mpaka uhasibu kule ni duka, si ndio? Maduka, muungano wa maduka. Tanzania tu Mlimani City nadhani ndio mfano eti. Mwanza wanayo Rock City bado, lakini ni hizo cha mtoto Ziko kubwa. Wanafungua parokia mle sasa hivi. Na Ufilipino wanasema ni kati ya parokia zinazofanikiwa vizuri sana. Anakuwa assigned padri ni parokia yake. Watu wanakwenda malls sasa hivi si kwa sababu ya kununua. Malls ziko air conditioned. Kwa hiyo Ufilipino wakati ule majira ya joto, maskini kama mimi ambao hawana AC nyumbani, basi baba na mama na watoto twendeni mall. Watoto wamewekea michezo wanacheza, muda wa chakula cha mchana ikifika, kuna mahali vyakula vinauzwa vya kawaida tu, wanakula, wanarudi nyumbani jioni, wameshinda mle. Watakaa hapo, wanapenda sinema, wataingia sinema zipo. Sasa wamefungua makanisa, unaona eh? Hiyo ni space mojawapo, niwape mfano ambayo imeongelewa hata kwenye sinodi, na mfano umetolewa kwa sababu wengine wanakimbia joto lile, wanakaa hewa nzuri, wanakula vizuri, wanaenda na kusali. Muda wa misa ukifika, wanaingia kanisani, unawapiga misa saa 1:30, masaa mawili kwa utulivu kabisa. Wanajua sasa hivi ni saa ya rozari, wanaingia, lakini hawatoki ndani ya maduka yale. Kwa hiyo baraza limeamua kufungua sasa maparokia ndani ya maduka makubwa kama hayo. Airport, hata Roma, ukiwa airport kuna kanisa liko mle. Sasa kama unasubiri kuunganisha ndege masaa 3, unaingia kusali. Lakini hata kwetu madhehebu mengine yameanza, ukienda uwanja wa kuna mahali pa swala, si ndio? Kwa hiyo wanaweka misikiti. Ni hilo hilo ndio ambalo tunaliangalia, tafsiri ya mahali. Kwa hiyo itakuwa parokia kabisa.
Unaona, eh? Mfano, twende haraka.